Nadhani kwa udhamini tuko na group ambayo ni ya komite, tuko na president wao ambaye anaitwa kwa jina la Kazera Inosabo Zambo. Tuko na mwingine anaitwa kama vile manager anaitwa Mobutu Lucien. Bwana Anko alikuwa anamuita zamani, alikuwa anamuita Full Good News, alikuwa anaitwa Full Good News, anaitwa Akonkwa Bahige. Akonkwa Bahige alikuwa anaisha Mkinindo.
Karibuni wapendwa watazamaji wa GMTV katika kipindi chetu cha michezo na burudani. Vile vile siku ya leo tunaenda kuwaletea michezo ama mpira wa hapa nyumbani kwa kuwaonesha vijana wa hapa kwetu wako wanafanya kazi gani kwa kujiandaa katika kuchuana michezo ya kombe la raisi hapa nchini Burundi, na tayari wameshacheza mechi mbili na hivyo wana kwenda kucheza mechi yao ya tatu ambapo watakutana na timu bingwa, timu ya division ya pili. Ndugu mtazamaji, endelea unafuatilia vitu ambavyo tuko tunakuonesha. Tizama, hii ilikuwa ni maandalizi ya kuweza kujiandaa kwa kuweza kuenda katika kuwania kombe hilo. Na hivyo ndugu mtazamaji, usikate kuwa unatizama television yetu. Vile vile ukumbuke ya kwamba tutakuonesha mengi na zaidi katika michezo na burudani, na pia usisahau kusubscribe wala kulike channel yetu. Vile vile uweze kuweka comment yako kama unaona kuna kitu fulani unaweza kuongeza. Shukran, endelea unatufuatilia.
Wewe hujui vitu ya makamera unakaa kimya. Ndio utaziona.
Ndio.
Wanatoka kule makwetu mawanda. Unaona kivuruga ushaende kisha angalia. Ambia mtamaa madakie. Huru kagule.
Nakuja kocha.
Kocha.
Leta balo ndiri ngaka vijana. Leta balo hapa. Hakuna.
Yambo naba AP yambo.
Twende. Wangu vitu gani?
Tunarudia nyuma na barabara. Basi. Wako ya tatu.
Yato na
Pesa.
Kocha naombea nyuma ya zone kocha.
Sorry.
Kocha leta mata mkono tetema kana haribisha vitu huku.
Nakubali tetema. Utatapika nyama za mchana.
Kocha tetema, kocha tetema kocha. Kocha tetema kocha.
Tetema.
Tetema kona na ziwa kocha. Sio tukiwa zone zone. Chemsi hapa ni finale.
Twende. Twende kaka, twende. Ingia katikati. Twende. Ni Kongo kocha.
Ah, ona chai. Mama.
Jiandae maana usikose. Fanya hapa. Sera mkata mayani kuja huku kwetu ndio tutakuja. Hiyo ni kocha wako huko mediateur. Kamera iko wapi?
Hapa nje. Hata yeye analupe.
Kule kocha. Kule ni kona. Kule ni kona. Kule ni kona.
Macho ya kunyuma.
Ema njoo hapa.
Kagule na nyanya. Kagule.
Mimi naenda mali nasikia njala.
Nani Ema? Ema. Match ya kwanza alianzaga. Match ya kwanza alianzaga na ya mara mbili manche mbili mani
Vile vile ndugu mtazamaji, ulikuwa na sisi katika kipindi chenu ama kipindi chetu cha michezo na burudani. Uko pamoja na mimi Dia Dadi kwenye mic na nyuma ya kamera unaambatana na Omarion Breeze ambaye anaendelea kupatia mambo mazuri. Vile vile usisahau kuweka subscribe ya channel yetu. Shukran sana. Presida wa timu ya AS Vita Club ya hapa kwetu nyumbani. Je, kuna wadhamini ambao wameweza kuwasaidia katika kujiandaa kwa mechi hizi zote tatu, kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya pili hadi mechi ya tatu? Je, kuna waliowasaidia kabisa kama wachezaji wenu waliotoka hapa ama members wa fans wenye kuwa nje ya nchi? Je, kuna msaada wote ule mliopata?
Ndugu mtangazaji, kama vile Dia Dadi, nadhani kwa udhamini tuko na group ambayo ni ya komite ya AS Vita Gasorwe na tuko na komite ya Diascop ambayo inaundwa na watu kadhaa wenye walitoka hapa kambini. Tuko na president wao ambaye anaitwa kwa jina la Kazera Inosabo Zambo. Tuko na mwingine anaitwa vice president anaitwa Sherekere Shaban, kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Prof Anor Bono. Tuko na conseil wao alikuwa anaitwa Coach Mos, alikuwa anaishi quartier 14. Tuko na mwingine anaitwa kama vile manager anaitwa Mobutu Lucien, ambaye mzee wake alikuwa kocha zamani wa AS Vita. Wakati ya AS Vita na Simba nilikuwa sijakuwa kambini, lakini Mobutu ndiye manager.
Ni mzee Foste.
Yani mzee Foste, kwa sababu sikusema kwenye jina kwa sababu ni baba mkwe, siwezi nikamsema kwenye jina kama hivyo. Kwa hiyo tuna wengine kadhaa kadhaa, wengine ni wengi. Kuna ambao wanaitwa wakina utakuwa na kata bongo tukanaangalia majina kadhaa. Kuna wengine ambao wanaitwa wakina Yusuf Matiabo ambao wanahusika na recruitment, yani ukitaka kutafuta mchezaji wote sehemu fulani au wapi, Mudiascom wanapasha mcontact Yusuf Matiabo ili ouvrir au aachilie pesa ambayo itatafuta ule mchezaji, wanapasha kutafuta Yusuf Matiabo na mambo mengine kadhalika na kadhalika. Na kuna wengine kama vile Wade, kama vile Nihore, kama vile Anko, Bwana Anko alikuwa anamuita zamani, alikuwa anamuita Full Good News, alikuwa anaitwa Full Good News, anaitwa Akonkwa Bahige. Akonkwa Bahige alikuwa anaishi Mkinindo quartier kama ni 35, grand frère yake na mtu wetu wa recherche anaitwa Emile Bahige, vile vile petit frère yake. Huyo anko alikuwa mke wake alikuwa anaitwa Nor au Mama Clarice, alikuwa mwimbaji wa Sepak pale kwetu Bihogo. Kwa hiyo tuko na wengine wadhamini ambao walitusaidia kama vile wengine Wadeisa, kuna Nihore Pascal, kuna Ahadi Bizogro, alikuwa anaitwa Bizogro, ambaye mnamjua, mama yake aliwahi kuwa chef de camp na alikuwa chef de camp adjoint, anaitwa Sans ambaye alikuwa chef de camp adjoint.
Hortense.
Kuna wengine na kadhalika, kuna wengine wanaitwa Bahati, yani Kismat. Kuna wengine wanaitwa Moise Butoto ambaye alikuwa vice president wa Justin Byamungu ambaye alikuwa anaongoza kwa muhula uliopita, ndio alikuwa vice president na tukabeba kikombe kwa muhula wao. Tunawashukuru sana kwa sababu wamefanya kazi ya ziada, tena kazi yenye kuwa na thamani sana, kwa sababu umechukua kombe ambalo lilikuwa la province na tukaonekana kuwa sisi ndio washindi wa province.
Kwa hiyo tulikuwa na wengine hapa kwenye orodha ambayo tunasoma hapa, tulikuwa na Mukandama Pascal, Mukamba Pascal, papale manajere wa inaitwa ile group ya president wa Jascom inaitwa Canadien.
Huyo ni Kanadie huyo.
Mukamba Pascal ni mtu wa Canada ambaye anaishi na president wa Diascom, inaitwa sijui inaitwa Ita Baba. Ita Baba ambayo imetoa video na msanii mkubwa na ambaye anaitwa Big Fizzo, wametoa inaitwa nyimbo inaitwa Se Umetukuka. Kwa hiyo hiyo video nadhani Mukamba Pascal ana kitu kikubwa ambacho amefanya ndani ya hiyo video, na ndio sababu ameona kwamba hawezi akaacha msanii wake kwa kazi ambayo ako nayo kama vile president, akamsapoti na kumsaidia kwa kila hali na mali yenye anaweza kaweza kufanya. Tuna wengine wanaendelea pale, tuko na wengine kama vile Bikari Muganda. Muganda kama vile babake Apotre Mashengo Jafet anaitwa naye Muganda. Bikari yuko huko Umarekani. Tuna mwingine anaitwa Mukulukulu. Mkulukulu simfahamii kabisa, mtanisamee, wengine wanamjua. Tuna mwingine anaitwa Lance de la Victoire ambaye Viki, wengine wanamjua kwa Mama Bisodo, mtoto wa Mama Bisodo na zendo ofisi wa Mama Bisodo. Tuna mwingine
Ni kwa Kimbumbu hapo kwa unaongelea.
kwa Kimbumbu, mzee Kimbumbu ambaye yuko hapa kambini. Tuko na mwingine anaitwa kwa jina la Ganja Neymar Pascal, ancien joueur wa AS Vita, alicheza na wakina Nashu, alicheza na wakina Merci, alicheza na wakina wengine wengi sana, na akapata fursa kwenda Olympique Star, lakini akakataa kwa sababu ya uonevu. Sakisi Alexi alisema huko mwanzo kwamba arbitrage ilitumana mpira wa AS Vita unashuka chini, na mpaka sasa kama kwenye tuko iko chini kwa sababu ya arbitrage. Ganja akataa tena Olympique Star juu ya ile. Tuko na wengine hapa ni wengi, tuko na wengine wanaitwa Clement, Papa Clement aliwahi kuwa mtu wa komite, nadhani alikuwa kama disciplinaire au mweka hazina, alikuwa mkomite ya AS Vita miaka iliyopita. Nilikuwa siyakuwa hata mkomite ya AS Vita, nilikuwa coach, nilikuwa mambre. Tuko na wengine ambaye anaitwa Toms aliyekuwa kongwe, na kwa sababu hatuna picha lake size hapa, kuna picha ambayo amefanyia kitambaa cha nahoza kwenye match tulikuwa nayo ya finali ya kubeba kikombe ya sisi na Fina, alibeba kitambaa cha unahoza. Tuko na wengine, tuna wengine hapa wanaitwa wakina Miki Akilimali, mtoto wa Pasteur Biringanine, nadhani mtoto yuko Marekani lakini baba yuko Australia na wengine familia kwa Australia, anaitwa Miki Akilimali. Kuna wengine ambao wanaitwa wa Mwene Bantu Jogo aliyekuwa goalkeeper aliyetia palmares kwenye ekipi ya AS Vita toka tumeleta wa goalkeeper kutoka Uvira wapi na wapi, tumeleta Papa Sheri wa Wilo, lakini Mwene Bantu Kalata Mwene Bantu Mwene Bantu anaitwa Jogo, ndio jina maarufu Jogo.
Kalata Jogo
Alikuwa naye goalkeeper alibeba palmares kama vile Mourinho alibeba palmares mu province. Tuko na wengine hapa, tuko na Actros gari kubwa, anaitwa Actros, my brother in law Actros gari kubwa, naye vile vile ndiye aliyekuwa wa kwanza kwa kutoa pesa kwa kununua ile kitambaa ya ushabiki wa AS Vita na ka create group ya mashabiki sugu wa AS Vita. Actros gari kubwa yuko pale North Carolina, naye vile vile yuko kwenye ile timu ya Diascom. Tuko naye ambaye anaitwa kwa jina la Omar Chef Dika, ambaye anaitwa Malimona Omar,
Quartier 14.
ambaye alikuwa president ambaye tunaheshimu sana tena sana, kwa sababu ndiye amefanya mambo makubwa, amechukua vikombe kadha na kadha, tena ana palmarès kubwa kwenye AS Vita, kwa sababu wote ambao walikuja hawana palmarès kama vile president wetu Omari, anaitwa Malimona Omar, alifanya mambo makubwa na ndiye ambaye president wa club zote mprovince ya Muyinga ako na vikombe vingi, ana vikombe kama vile zaidi ya 7, kama ni kidogo inaweza kuwa ni 8 kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi tuko. Ndiye president wa kwanza mprovince selo na maulizo ambayo tumeuliza kwa watu wa FIFA hapo Muyinga au AFM.
Tuko na ndugu yetu anaitwa Noir, wanamuita nani? Noir alikuwa anaishi bwanake Janine Baudeni, sina deni.
Ya jua. Baudeni ya jua.
Baudeni, shabiki sugu wa AS Vita, hakuna macha alikosa kwenda pale. Baudeni sina deni, kwenye huko tunakupatia much respect kwa sababu ulikuwa shabiki sugu wa AS Vita. Tuko na Kongwe anaitwa, alikuwa kocha tena alikuwa kongwe na ako na palmarès, amechukulia kikombe cha mwaka juzi kwenye AS Vita. Anaitwa Kiza William, amechezea AS Vita, amechezea Olympic Star, tena amechezea Olympic Star kutoka mwa AS Vita, tena ameletwa na mtu ambaye anaitwa Asmani Lweso na mtu anaitwa Malimona Omari na Musebenge Zede, kama vile alikuwa kocha hapo zamani, anaitwa ni kocha Kiza William. Tuko na wengine kama vile Fupa Makonero, anaitwa Marcelo kwa jina maarufu, alikuwa mja mkambi Marcelo. Tuko na hao ndio wasamini ambao wametusaidia kwa hali na mali. Tuko na wengine ambao wakuandikwa hapa kama vile Wafizi, tuko na mwingine kama vile anaitwa Wade, tuko na mwingine kama vile anaitwa Bubasha Atu ambaye ameshafanya kazi kubwa sana, ametupatia jezi mbili. Tuko na mwingine ambaye anaitwa Christian kutoka huko Marekani na Ubasha Atu ni Marekani vile vile. Wote ambao wamefanya kazi kwa ajili ya AS Vita tunawashukuru sana, na kama vile vice president tunajua kwamba kwa siku ya Jumapili tutafanya mambo makubwa tena yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo wa diaspora msikatike nguvu, na yule ambaye atahitaji kuingia kwenye diaspora anaweza mcontact kaka yetu ambaye anaitwa Kazera Bozambo au Innocent kwenye namba inaanza na alama ya kujumuisha please 1 613 501 058, kisha unamalizia na herufi inaitwa 6, yani inaanza plus 1 613 501 0586. Ukimtafuta huyo kwenye hiyo namba utampata kabisa, anaitwa Kazera Bozambo Innocent, utampata na ndiye chef au chief ambaye anaongoza Diascom huko wenye hawaishi hapa kambini au Burundi, yani nje ya nchi ya Burundi, ndio wadhamini wa AS Vita kwa sasa, na kwa muda ambao umepita nadhani wamespend pesa nyingi, kama vile Wafizi wamespend pesa nyingi, lakini kwa yote tunahitaji sasa wale ambao wanaona video hii watusaidie kwa misaada fulani fulani, kama vile nisema hapo mwanzo tulikuwa hatuna vifaa fulani fulani kama vile viatu ya kuvalia ndio tunakosa tu, lakini vingine vyote kama vile chaussettes, kama vile wanasema kwa Kifaransa maba na vingine tuko navyo kama vile varez.
Yani nje ya nchi.
Tunawasi Diascom, tunawashukuru sana kwa jitihada na nguvu ambazo mnatumia, tunawashukuru sana. Na yule ambaye anahitaji kujiunga na Diascom, kama niwaambia, mcontact kwa zile ambazo niwapatia, au unaingia kwenye page ya Facebook unaandika Kazera Innocent utampata pale, au ukienda kwenye YouTube utaingia kwenye YouTube yake na usubscribe YouTube yake President wa Diascom, YouTube yake inaitwa Kazera Innocent. Ukiingia pale utafuata nyimbo ya Umetukuka ambayo ameimba na Big Fizzo. Tunawashukuru sana na tunasema asante kwa yote ambayo mmeyafanya.